Papa wa Roma. Watu wa Eldoret mmetukaribisha hapa kwenu. Watu wa Eldoret mmetukaribisha hapa kwenu. Watu wa Eldoret tumekuja hapa tuwaeleze kwamba msikubali kutishwa na wachache. Nchi ya Kenya, mtoto wenu, Rais wa Kenya William Samoei Ruto ndiye ako na wafuasi wale wengi. Hapa Eldoret ndio tulikuwa tunasikia kuna wasiwasi. Tumekuja tuwaulize nyinyi muko imara ama hamuko imara? Eldoret muko imara ama hamuko imara? Mnajua pale mbeleni, niseme nisiseme, Rais William Ruto alikuwa na naibu wa rais ambaye alikuwa ni jamaa wa chuki. Akiamka asubuhi anaongea maneno ya shares. Akiamka akifika saa 4 anaongea maneno ya ukabila. Ikifika saa 7 anasema wengine wapate, wengine wasipate. Tukaona Kenya haiwezi kuendelea kwa njia hiyo. Tukaona ni kinyume na katiba na ni kinyume na sheria za Kenya, na tukaona tukiendelea namna hiyo William Ruto atamaliza kipindi chake bila kufanyia Wakenya kazi. Ndio tukaleta mswada bungeni, tukaondoa ule jamaa wa ukabila, tumemfukuza Nairobi. Sasa tunamsikia ka village kidogo huko inaitwa Wamunyoro, na tumepanga na huyu Kimani Ichung'wah, hata huko Wamunyoro tutamuondoa, kwa sababu chini ya sheria ya Kenya, niseme nisiseme, ukikuwa impeached ni kama ng'ombe ambaye amekatwa makende, hauwezi zalisha. Kweli si kweli? Ng'ombe ametolewa mali yake, anaweza zalisha? Hawezi kuomba kiti, hawezi zalisha. Na nataka niulize Wakenya tukiwa hapa Eldoret, don't waste time with Wamunyoro. Wamunyoro ni ng'ombe ambaye ametolewa makende, hawezi zalisha, hawezi omba kiti. Tuseme tusiseme? Watu wa Eldoret mko ama mko? Bob Marley kitambo alisema, "You can lie to some people but you cannot lie to all the people all the time." Tuseme vuvuzela, vuvuzela. Tuseme tusiseme? Hawa jamaa siasa yao imekuwa ni siasa ya propaganda, imekuwa ni siasa ya uongo, imekuwa ni siasa ya kugonganisha Wakenya. Tumekuja hapa Eldoret tuwaulize, nyinyi mnataka siasa ya ukabila ama mnataka siasa ya maendeleo? Nyinyi mnataka tujenge barabara ama mnataka ukabila? Nyinyi mnataka William Ruto aweke stima ama mnataka aanze kuungana na hawa jamaa wa ukabila? Wale wanasema ni two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Mwisho nikimalizia, Eldoret oye! Nataka niwarudishie shukurani nyinyi watu wa Eldoret. Mlizaa William Ruto, mmemlea. Mkiona William Ruto mumwambie kwamba tunamshukuru kwa sababu ule jamaa amekuwa kwa uongozi miaka 50 wa kutoka hiyo kijiji yetu. Barabara yake ya kutoka Mwingi kupita pale Kyuso kwenda nyumbani kwake Tseikuru, William Ruto sasa anamwekea lami. Amwekee ama asimwekee? Ndio tumpeleke retire. Aende akafanye, aende retire ama asiende retire? Huyo jamaa mnamjua? Huyo jamaa mnamjua? Aende retire Tseikuru, asiende retire? Tumpeleke nyumbani. Nyinyi mtaombea William Ruto kwa Mungu na mumuombee kura kwa sababu amefanya kazi. Wale wanasema two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Eldoret turudi tena, turudi tena Eldoret. Asanteni sana watu wa Eldoret, tukifika Ukambani tuwapatie salamu yenu.
Na nduru ya huyu muungwana, hebu niangalie kwa mkono. Wapi tupatie kijana anaitwa Japhet Nyakundi, yeye ni treasurer wa chama. Wapi nduru yetu? Hebu shangilia huyu muungwana, niangalie kwa nguvu.
Eldoret oye! Omi komie? Ilosnot choiso. Tusalimiane hewani namna hii, Eldoret, hewani, hewani, hewani namna hii. Watu wa Eldoret, mimi nataka niwaulize, nyinyi ndio mlizaa kijana anaitwa William Ruto. Nyinyi ndio mlizaa William Ruto, kijana mkakamavu, kijana mwenye akili nyingi, kijana ambaye ameunganisha Kenya mzima. Nyinyi watu wa Eldoret, wacha niwaambie, nyinyi wamama wa Eldoret, tumbo yenu imebarikiwa kwa sababu nyinyi mlitupatia rais ambaye ameunganisha Kenya. Kwa majina, mimi naitwa Japhet Mokaya Nyakundi, mbunge wa Kitutu Chache North kule Kisii, Na mweka hazina wa chama tawala, chama wa UDA. Mimi watu wa Eldoret, leo sisi tumekuja hapa kuhakikisha na kujionea kama nyinyi mko na William Ruto kama sisi kule Kisii. Wacha niwaeleze kitu moja. Huyu William Ruto ndiye rais peke yake ambaye ameweza kuleta usawa kutoka kule North Eastern mpaka Pwani, kutoka hapa Eldoret mpaka Nyanza. Yeye amehakikisha maendeleo imeenda sehemu zote za Kenya, na ndio kwa maana sisi tunasema tutampatia two term. Ukiangalia mambo ya barabara, William Ruto amefanya. Ukiangalia maneno ya soko, William Ruto amefanya. Maneno ya reli inakuja hapa. Maneno ya ukulima ametusaidia sekta ya mbolea. Maneno ya afya yeye ametuletea SHA. Huyu William Ruto sisi tutampatia second term kwa sababu ya ile kazi yake na sio kwa sababu ya sura ama mahali anatoka. Huyu William Ruto kule Kisii sisi tunasema tutampatia two term kwa sababu ile Kisii ilikuwa imewachwa nyuma. Huyu Mutuse amesema yule wao William Ruto ndo amemwekea barabara. Hata yule wetu William Ruto ndo amemwekea barabara vile tunaongea saa hizi. Alikuwa waziri, amekuwa kila kitu, yeye ndo alikuwa kama naibu wa waziri wakati ule, lakini barabara hakupeleka kwake. Mtu ameletea yeye barabara ni huyu William Ruto, na sisi William Ruto tutampatia two term kwa sababu ya hiyo kazi nzuri ambaye yeye amefanya. Mimi nilikuwa nasikia yule mkabila akisema ati yeye atafundisha William Ruto siasa. He, wacha niwaambie, yule jamaa William Ruto amekuwa mbunge term tatu. William Ruto amekuwa naibu wa rais miaka 10. William Ruto amekuwa rais. Yule mkabila yeye hata term nusu ya deputy president hajakuwa mbunge, amekuwa term moja. Yeye atafundisha William Ruto siasa? Yeye atafundisha William Ruto siasa? Yule jamaa akwende asikwende? Mkabila akwende asikwende? Huyo jamaa wa sura mbaya akwende asikwende? Yule jamaa wa sura mbaya akwende asikwende? Huyo jamaa wa tumbo mbaya akwende asikwende? Nyinyi wacha niwaambie, kule Kisii sisi, mimi Japheth Nyakundi, Silvanos Osoro, Simba Arati, sisi tutachunga kura ya William Ruto na hakuna mtu atapita pale Kisii. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Kisii sisi tunasema ni two term. Eldoret mnasemaje? Eldoret mnasemaje? Nikienda Kisii niwaambie Eldoret ni two term. Nionyeshe two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Aki nyinyi watu wa Eldoret nimewapenda na lazima tutarudi hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwah!
Huyo kijana ni sawa ama si sawa? Mumependa yeye? Alale Eldoret ama aende Kisii? Mnataka alale Eldoret? Lakini huyu Aaron anasema alikuwa anaendanga signature, alikuwa anaenda kufanya nini huko? Wacha huyu mama aongee ama asiongee? Ni mrembo si mrembo? Wekeni mkono namna hii niangalie watu ya nyumbani. Asante sana.
Sana, asante sana DJ. Watu wa Eldoret, chamgei. Chamgei kokeny. Kwa wageni wetu siku ya leo ikiongozwa na Mheshimiwa Wetang'ula, Speaker of the National Assembly, waheshimiwa ambao wamefika hapa, nimeona Nyakundi, nimeona Bwire ako hapa, Mutuse ambao vijana wa hapa wamesema wamekupatia jina, nimesikia akisema wewe ni nani? Yeye ni nani? Kole ng'o? Asante sana, hiyo ni jina kubwa ambao umepatiwa hapa siku ya leo sababu ya kazi mzuri ambao umefanya.
Siku ya leo tumekuja hapa ili tuweze kuhakikisha ya kwamba tunasema ukweli ambayo imeweza kugeuzwa ikakuwa uongo siku mingi. Ya pili, tunataka kushukuru wale watu wote na tuwaambie ya kwamba hii community, jamii ya Kalenjin, ni community ambayo inasema ukweli na ukweli peke yake. Kwa hivyo Speaker Weta, Didmus Barasa mkiwa pale chini, akina Bwire mkiwa pale juu, mjue ya kwamba ile kazi ambayo mnafanya kusaidia William Samoei Ruto rais apate tamu ya pili, it shall never be in vain. Na mnajua sababu ya vile tunafanya. Yubaga yu ko ngokaikochi lakwet ikochi bamwai. Akot ngomep kosikyi, ko ya itinye tum ake ikure bamwai anan mekure? Kikure anan mamakikure? Kwa hivyo nyinyi wote mjue wakati wa kurudisha mkono, tutarudisha mkono. Kwa the United Opposition for Failure, tuko na news for you. Msisimame hapa mnakaa ni kama mnatupanga, mnatuambia ni wakati gani tutafanya siasa na ni gani hatutafanya siasa. Sisi tumejipanga. Wetangula speaker ako hapa. Ukiingia pale bunge kutoka Tuesday hadi Thursday, bill zote ambazo zinafaa kupitishwa tumepitisha. Kama ni finance bill tumetengeneza. Kama ni ile appropriation bill tumetengeneza. Na kama ni kazi tumefanya. Ikifika Friday, ikifika Saturday, tutaingia kwa uwanja, tutaomba kura na tutawafukuza hadi mupotelee hii Kenya yetu ya kuendelea. Ya mwisho ambayo nataka kusema, ko biikab gaa, biikab Uasin Gishu, State House nebo Kenya. Keng'ololi rani, ko kurainik che tomo otil ocham arwokwok ko 282,000. Yaani omeche kesirenech kurainik 282,000 ako mite tugul yutok. Kwa hivyo nataka niombe, kipketile kurainik ko kakiit olin bo gaa, tutakata kura, tuhakikishe tumejaza. Singomach kochirkwinso chebo olin bo tulwet, ketinye chechoket chekikakinde leketiet, kinemu ak kinyit ak kebe ko. Ni kama hakuna kitu imefanyika, ama namna gani? Kwa hivyo hapa Eldoret tunasema tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Na mjue hiyo tamu hatusemi kwa mdomo, tumeona kazi na tumefanya kazi. Barabara zimeundika, affordable housing, ukifika pale Rivatex, ukiteremka kwenda Kipkaren, ukiweka macho to the right, ukiona hapo Pioneer, iko affordable housing. Ukifika Kapsabet, iko affordable housing. Ukifika Nandi Hills, kuna Koitalel Samoei. Ukifika hapa, kuna MTRH. Ukifika hapa na Kenya mzima, walimu 120,000 wameandikwa kazi. Hiyo ni kazi, si kazi? Ni two term, si two term? Asanteni sana, Mungu awabariki. Ngale nongen, yo kibae kipkelatit keteshi nebo nee? Kiteshi nebo nee kipkelatit yo kibae? Mununwetab koroni ko Cynthia Muge eng olin bo Nandi nebo gavana. Asanteni sana.
Kutoka Nandi. Wacha tupatie seneta kutoka Bungoma, anaitwa Wakoli, atuzungumzie Kiswahili. Wakoli, kwa sababu ya saa.
Watu wa Eldoret, two term, two term, two term, two term ya Mheshimiwa Rais. Niseme nisiseme? Sisi kutoka Bungoma tumekubaliana kwa awamu moja kwamba Mheshimiwa William Ruto anaunganisha Kenya moja. Kule kwetu ametuundia stadium, kule kwetu ametuletea mahali pa kuchukua passport, kule kwetu ametuletea referral hospital, kule kwetu ametuletea kiwanja cha ndege. Tuseme tusiseme? Mimi nataka kuambia watu wa Eldoret, yule mtu anaitwa Riggy G alipokuwa deputy president, aliwahi kuja hapa Eldoret akawapatia kakitu? Aliwahi enda kule Nyanza akawapatia kakitu? Mimi nakwambia Mheshimiwa Riggy G, ile pesa ulikuwa unapata kama deputy president, ukikula peke yako, ukinyamba nyamba, ukilalala, leo ni leo. Asema kesho ni nani? Mheshimiwa Riggy G, wewe na Uhuru Kenyatta mkawachia Naivasha. Mheshimiwa William Ruto anatuletea Kisumu, anatuletea Vihiga, anatuletea Bungoma, anatuletea Busia. Tuendelee tusiendelee? Mheshimiwa Riggy G, Mama Ngina, huyu Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu atakuweka kiboko, utabwatabwata, utalialia mpaka siku ya Kiyama. Niendelee nisiendelee? Sasa nyinyi watu wa Eldoret, 2022 tulitembea na nyinyi, kweli si kweli? 2027 tutatembea na nyinyi, kweli si kweli? Kule mbele mtatukumbuka. Hebu nione ishara ya William Ruto. Vijana tuko, vijana tuko, vijana tuko. Hebu nipe mbwekese, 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 mbwekese.
Mheshimiwa Daniel Toroitich arap Moi, ni William Samoei Ruto alisimama na Jirongo wakaweka YK92, ndio Ruto akakuwa rais. 1997 ni Ruto alipangia Daniel Toroitich arap Moi akarudi kuwa kiongozi. Wewe Uhuru Kenyatta ulikuwa haujui siasa. Mheshimiwa William Ruto akakushika 2002 ukaanguka. Na wakati Mheshimiwa William Samoei Ruto alishika Raila Amolo Odinga 2007, Raila Amolo Odinga alipita kura mukaiba. Mwaka wa 2013, 2017, mjue kwamba Uhuru Kenyatta hakufanya campaign, hakupanga siasa. Ule mtu alipanga hiyo siasa ni William Samoei Ruto. Kwa hivyo kama alipita hiyo yote, akapita 2022, wewe ulikuwa PA ya Uhuru Kenyatta, hakuna kitu unajua. Na sasa ametushika sisi vijana, tutatembea, tutakanyaga hii Kenya, na 2027 William Samoei Ruto anaingia pale ndani. Na sisi kutoka mkoa wa Magharibi tunatembea na kinara wetu Moses Masika Wetang'ula, tunatafuta urafiki na tunataka 2032 watu ya Eldoret, watu wa Uasin Gishu, mrudishe mkono, tuchukue huyu Papa wa Roma tumweke pale State House. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Vuvuzela, viongozi wetu wawili wa kaunti watasema asante. Tuko na mama wetu mbunge wa Moiben, Mama Parto, aseme neno ndio nipatie mbunge huyu. Wapi makofi ya huyu mama wetu mrembo hapa nyumbani? Yes, huyu mama lazima aongee. Mama aongee ama asiongee? Sema mama jambo moja.
Hey, muko mumefurahi ama hamuna furaha? Mumefurahi, si ndio? Leo ni leo, si ndio? Brigade ya two term imeanza hapa nyumbani. Semeni hapa nyumbani. Na sasa sisi watu wa Uasin Gishu tunasema president ni wetu na president ni two term, si ndio? Na mkono tutarudisha, tutarudisha, si ndio? 2032 sisi tunaapa ya kwamba tutarudisha mkono President Ruto akiwa amemaliza term yake, si ndio? Kwa hivyo biikab gaa osomok ngototomo opangange okadit ok silaha chibikepitishane lakwenyo okany rani ketil kauli ak ketar kasinata. Kitore anan makitore? Kitore anan makitore? So ochamchi kandoik chu kobendat Kenya mzima waombee President Ruto kura, alafu 2027 mwezi wa 8 tarehe 10 tunapitisha mapema. Semeni mapema ni best, mapema ni best. Asanteni sana, nimefurahi mumekuja kwa wingi kupokea wageni. Asanteni sana.
Endelee asiendelee? Mama huyu anaitwa Barto, tupatie mbunge kutoka Butere. Na watu yangu, weka mkono juu kukaribisha huyu mbunge wa Butere. Anaitwa Tindi Mwale. Huyu ni mchapakazi kule Butere na lazima aongee. Aongee ama asiongee? Ondaje utabaragara, weka mkono namna hii mpaka kule kwa gari.
Watu wa Eldoret. Wapi? Hebu nione two term ya President Ruto, two term.
Sisi huko Ingo kila mtu ameamua Ruto ni two term. Hapa Eldoret nyinyi mmeamua nini? Mmeamua ni two term. Mnataka kiongozi wa maendeleo ama mnataka kiongozi wa fitina? Tunataka wa maendeleo, tunataka hospitali, tunataka affordable housing, tunataka hii inaitwa SHA. Hiyo ndio maana mimi nimesema sisi tutaunga Ruto mkono aendeleze kazi two term. Sisi tumeona wale ambao wanapinga yeye, mwingine amekuwa kwa ofisi miaka 35 ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka. Hapa Eldoret hata umeaiona choo ambayo Kalonzo ametengeneza? Wewe umekuwa kwa serikali 35 years na hata barabara ya kwenda kwako haujatengeneza. Sasa utatengenezaje Kenya? Hauwezi tengeneza Kenya. Huyo Riggy G alikuwa deputy president, akikuja anasema sisi tunataka vitu ya shares, kila kitu iende Mlima Kenya, si ndio? Sisi tukasema kama bunge tuondoe yeye, tukaweka deputy president ambaye hana maneno ya ukabila, sivyo? Sasa juzi anatembea huko nyumbani, anakuja Kakamega, anaambia Waluhya ati yeye ni cousin. Wewe ukiangalia Waluhya, uangalie huyu Weta na uangalie Riggy G, wanafanana kweli? Mbona anadanganya Waluhya ati Waluhya ni cousin, na wakati alikuwa kwa ofisi alikuwa anasema maendeleo isiende Uluyani? Ndio maana tunasema sisi tunafuata jirani ambaye ni William Samoei. Na sisi tumesema hatutatishwa na mtu yoyote. Tumeanzia hapa Eldoret, tunaenda kutembea Kenya mzima tukisema Ruto ni two. Asanteni sana. Wangapi wa Ruto two term?
Mimi naita kijana anaitwa Didmus Barasa.